Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Kama mlivyosikia kule Iringa wananiita nyama ndogo mchuzi mnene. Tunakimbizana na CCM, hawawezi, mafisadi waliowaachia umaskini katika nchi yenu. Na tumekuja hapa pamoja na kwamba ziara yetu hii ni katiba mpya na okoa bandari. Tunayazungumza haya ili kuwachonganisha na Chama cha Mapinduzi, mkichukie alafu muwakatae kwenye sanduku la kura, kwa sababu umaskini wenu, shida zenu, kukosekana kwa maji Sengerema ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Mungu hakufanya makosa kuwaweka karibu na ziwa. Mungu hakufanya makosa kuwaweka chini ya ardhi yenu kuwe na dhahabu, lakini wanaosababisha muwe maskini ni Chama cha Mapinduzi. Sasa niseme hivi, muda umeisha sana kwa sababu ya makamu mwenyekiti. Watanzania mmezoea sana matatizo mpaka mnaona ni sehemu yenu. Mnasema hapana. Mbona umeme ukikatika utasikia utarudi tu, utarudi tu. Si ndio kuzoea matatizo? Mkikaa bila maji, kama hapa maji ya kusuasua mmewekewa mabomba uongo tu, mtasema yatakuja tu, yatakuja tu. Alafu akija kina tabasamu na visuti hapa mnawapigia makofi. Si nyinyi nyinyi? Sio nyinyi? Sasa mbona maji hayatoki alafu mmekaa kimya? Mbona hamjachukia? Mbona umeme unakatika hamna hasira? Si ndio hapa tumekuja kusema sasa hamna pa kusemea. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo la mfumo wa vyama vingi sio uadui. Lengo la mfumo wa vyama vingi ni kutoa mbadala, namna ya kuleta mabadiliko katika nchi. Nchi hii sio mali ya Chama cha Mapinduzi. Nchi hii ni ya Watanzania wote. Wa Zambia wana msemo, wanasema kama husafiri unaweza ukaamini kwamba dunia nzima inafanana na kijiji chenu. Na wanasema kama utembei unaweza ukadhani mama yako ndio mpishi bora kuliko wote duniani. Kama umekulia Sengerema unaweza ukadhani Tanzania nzima iko kama Sengerema. Na kama unaishi Tanzania tu unaweza ukadhani watu wote duniani wako kama Tanzania. Hong Kong walikuwa wanasherehekea miaka 50 ya kutokukatika kwa umeme. Miaka 50. Yaani unazaliwa mpaka unafika miaka 50 umeme haujawahi kukatika. Dunia nyingine wanaongozwa na akili na maarifa. Tumeruhusu watu ambao kazi yao ni kuiba, kunyang'anya, kutisha na kusababisha watu muwe waoga katika nchi yetu. Sasa mimi nataka nizungumze kwa kifupi. Kwa nini Chadema tunataka katiba mpya? Uchaguzi ukiisha, mkishachagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge na rais, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema madaraka itatoka kwa wananchi, ibara ya 8. Ni uongo. Kati ya mambo ya hovyo ambayo Mwalimu aliwahi kutuachia ni katiba mbovu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopo. Wanasema madaraka itatoka kwa wananchi, ni uongo. Mkimaliza uchaguzi huo, rais ni tuna nchi ambayo ina mifumo miwili ya kisiasa ndani ya nchi moja. Mmechagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge mpaka rais. Mnafurahia, mnachinja na ng'ombe. Baada ya rais kuapishwa, anateua jaji mkuu, IGP, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi. Mfumo wake mwingine kabisa tofauti na mfumo mliochagua. Huu mfumo wake anaoteua rais ni mfumo wenye nguvu kuliko wale mliowachagua nyinyi mkapanga foleni. Na ndio maana mtendaji wa kijiji yeye ndiye ana hela kuliko mwenyekiti wenu wa kijiji, si ndiye ana hela? Uongo kweli? Ndio maana kwenye kata mwenye hela ni mtendaji kata na ndio mwenye nguvu kuliko diwani wenu. Uongo kweli? Ukienda kwenye halmashauri, nani ana hela, mkurugenzi au mwenyekiti wa halmashauri?
Haya, niulize swali lingine. Mbunge na DC mnamuogopa nani? DC mmemchagua nyinyi? Mliomchagua si ni mbunge? Sasa mlolongo mzima wa rais una nguvu dhidi yenu, na hawa wanaowaambia madaraka yanatoka kwenu hawana nguvu, ni kiini macho. Na ndio maana mnasikia bandari imeuzwa, kwa sababu katiba yetu imempa madaraka makubwa rais, hawezi kuulizwa, anachagua yeyote wakati anaotaka na anaweza kumtoa yoyote wakati anaotaka. Hawa ma-OCD analetwa DC, hamjui alikotoka. DC wenu katoka wapi? Hamjui. Anakuja hapa anasema yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Analinda nini? Anawajua je watu wa Sengerema? Anatoka mtu Mtwara, Iringa, eti ameteuliwa na rais, anasema yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Ala, miaka yote umetulinda wewe. Wale mliowachagua nyinyi hawana mamlaka. Bunge mliochagua wabunge wakienda bungeni, hawa jamaa zenu ndio bora kodi iongezwe, ndio. Bandari iuzwe, ndio. Tozo liongezwe, ndio. Kwa nini wanasema ndio? Wanaogopa kwa sababu rais anamteua hata katibu wa bunge. Zile hela wanazolipa wabunge, rais akisema hampewi, hawapewi. Kwa hiyo inabidi kujikomba komba. Tumetengeneza taifa la watu waongo, waoga, wanafiki, wanaojipendekeza pendekeza. Taifa hili ili upendo unatakiwa kuwa chawa. Na ndio maana tuna chawa wengi, hawataki kutumia akili, ni chawa kila wakati, chawa. Umependeza, hata kama hujapendeza utasikia umependeza. Akizabwa kibao anasema umenipiga kistaarabu. Hili ndio taifa la Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kuambia tunahitaji katiba mpya, katiba ambayo itarudisha mamlaka kwenu. Leo hii kwenye kijiji chenu kumuondoa mwenyekiti wa kijiji ambaye mmemchagua hamuwezi, mpaka mkuu wa wilaya asimamie amue. Na mkuu wa wilaya mmemchagua nyinyi, yeye ni sauti ya nani? Ya rais. Mkurugenzi ameweka watendaji huku chini, ni sauti ya nani? Haya, ukija OCD anamsikiliza RPC, RPC anamsikiliza IGP, IGP kateuliwa na nani? Kwa hiyo mlolongo mzima, rais ana nguvu kila mahali, mpaka kwenye kitongoji na mkono wake. Nchi zingine IGP akiteuliwa lazima bunge limthibitishe, limpime, limuhoji, na akishathibitishwa na bunge rais anakuwa hana uwezo wa kumtoa. Leo rais ana mamlaka, hata msimamizi, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, uchaguzi unaendelea, rais anaweza akamtoa mkurugenzi kama hapendelei CCM akaweka mwingine. Ni sawa Simba na Yanga wao wanacheza, alafu refa atoke Yanga, akiona Yanga wanavamiwa anasimamisha mpira anasema badilisha refa. Hiyo ni akili matope. Tumekuja kwenu, tunataka tupate katiba mpya. Watu wa Sengerema tupate katiba mpya, tusiwe na wabunge wa mchongo kama wakina Sabasamu, tusiwe na wabunge wa mchongo kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaelewa? Na nasema haya kwa ujasiri. Tulipokuwa bungeni mlitujua, mimi sijawahi kufika hapa, lakini wengi mnanijua. Uongo kweli? Kwa nini mlinijua? Hebu nyosha mikono, mlikuwa mnanifahamu kabla sijaja hapa. Mlinifahamu kwa sababu tulipokuwa bungeni tulikuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, tulikuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu. Mpaka ndugu yangu Magufuli ndisanji wangu yule alitaka kunibribe kwa vipande 30 vya fedha, nilitimua mbio kama kibanga alivyopigwa na mkoloni, kwa sababu tumejitolea kuwa sauti ya Watanzania. Leo hebu niwaambie kitu cha mwisho ili mwenyekiti wangu na mwenyekiti wangu azungumze. Leo fikiri serikali imemsomesha OCD kwa pesa nyingi kujua mambo ya ulinzi, imemsomesha TAKUKURU kujua mambo ya rushwa, imemsomesha jeshi na mgambo mambo ya ulinzi, imemsomesha usalama wa taifa DSO hapa wilayani kujua mambo ya ulinzi, imemsomesha na mgambo. Alafu analetwa DC anasema yeye ni ulinzi na usalama. Amesomea wapi? Hii kazi ni ya DC OCD, yeye ndio kasomea. Hawa ma DC ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na bahati mbaya wateule wengi wa Chama cha Mapinduzi hawa wanaoteuliwa na rais wengi ni wahuni kama Sabaya, kibaka, mwizi.
Anatembea na bunduki ya serikali, mwizi, alafu na ving'ola vya serikali, wi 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 wi, vimebeba mwizi, kwa sababu hakuchaguliwa na mtu yoyote, kibaka. Kwa hiyo wengi wako kwenye ofisi za umma ni vibaka. Ndio maana tunataka viongozi wa umma wapige kura, wapange foleni, muwachague. Kama wanakoma, mbona sisi tunakomaa? Mimi naenda pale Iringa mjini nawasomesha watu, wanapanga foleni, wanasema kaka Msigwa tunakachagua, na wenyewe waje wapange foleni waombe kura, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, lengo kubwa hapa tunataka katiba mpya, ndio mwarobaini. Kwa hiyo Sengerema mtuunge mkono. CCM imezalisha taifa la mandondocha wengi, elimu ya hovyo. Mtu akiwa anafanya kazi kwa weledi hatakiwi. Nchi hii unatakiwa uwe muongo, mwizi ndio unapendwa. Duniani kote kazi ya polisi ni ya heshima, a noble job, men in uniform. Nchi zingine wanaheshimiwa, lakini wakati mwingine tunawaonea wa polisi. Manesi nao wanapiga rushwa, mahakimu nao wanapiga rushwa. Ukienda hospitalini tabu, madaktari kila mahali wanapiga rushwa. Tunataka tulirudishe taifa kwenye ethics, taifa lenye heshima, lenye utu, lenye uzalendo, lakini uzalendo wa kweli usio wa kukandamiza na kuonea watu. Sengerema mpo? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba.